Abraham Lincoln alikuwa mwanasiasa kutokea nchini Marekani ambaye alihudumu kama rais wa 16 wa taifa hilo kuanzia mwaka 1861 hadi alipouawa mwaka 1865. Haya ni baadhi ya mambo aliyoyapitia kwenye maisha yake ambayo yanamfanya kuwa mmoja kati ya watu wavumilivu zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Mwaka 1816 akiwa na umri wa miaka 7 alilazimishwa kutoka nyumbani kwenda kujitegemea ili aisaidie familia yake. Mwaka 1818 alimpoteza mama yake akiwa na umri wa miaka 9 pekee. Mwaka 1828 dada yake alifariki. Mwaka 1832 aligombea ubunge huko Illinois kwa mara ya kwanza, lakini alikosa nafasi hiyo. Mwaka 1833 alikopa pesa kwa rafiki yake ili afanye biashara, lakini mwisho wa mwaka pesa ziliisha na biashara ikafa. Mwaka 1834 alifanikiwa kugombea tena ubunge na kwa awamu hii alishinda. Mwaka 1835, mwaka wa shangwe, kwani alifanikiwa kumchumbia mchumba wake, lakini isivyo bahati mchumba wake alipoteza maisha. Mwaka 1836 aliumwa kufikia kulazwa kwa miezi 6 na ndio mwaka ambao alitamani kuja kuwa spika wa bunge. Mwisho wa siku ilishindikana. Mwaka 1842 alifanikiwa kumuoa mchumba wake Mary Todd na walipata watoto wanne, lakini ni mmoja pekee ndiye alifanikiwa kufikia ukubwa, yaani utu uzima. Wengine wote walipoteza maisha wakiwa bado wadogo. Mwaka 1843 aligombea kwenye baraza la wawakilishi lakini aliishia kukosa nafasi. Mwaka 1846 aligombea tena akafanikiwa kushinda na akahamia zake Washington. Mwaka 1848 aligombea kwa mara nyingine kutetea kiti chake. Bahati mbaya haikudondokea upande wake, akapoteza uwakilishi. Mwaka 1850 mtoto wake wa pili Edward, kwa kifupi aliitwa Eddie, alifariki akiwa na miaka 3 pekee. Mwaka 1854 aligombea useneta lakini aliweza kuikosa nafasi hiyo. Mwaka 1856 aliomba uteuzi wa kuwa makamu wa rais, lakini isivyo bahati alikosa kwa sababu alipata kura chini ya 100. Mwaka 1858 aligombea tena useneta, aliukosa kwa mara nyingine. Mwaka 1860 kwa mara ya kwanza alifanikiwa kuchaguliwa kuwa rais wa taifa la Marekani kupitia tiketi ya chama cha Republican. Mwaka 1865 ikiwa ni miaka 5 akiliongoza taifa la Marekani katika nafasi ya rais, alipigwa risasi na kupoteza maisha akiwa kwenye ukumbi wa Ford's Theater na mdunguaji anayefahamika kwa jina la John Wilkes Booth. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante.